Jana ilikuwa ni siku muhimu sana katika historia ya michezo hapa nchini Tanzania baada ya Simba kuibuka na ushindi mzuri kabisa wa mabao 2-1 dhidi ya klabu ya AS Vita ya DR Congo katika uwanja wa Taifa. Kwa hiyo baada ya ule ushindi, Instagram, Facebook, Twitter na kwingine pakachafuka rangi nyekundu pamoja na Simba mwenyewe mnyama, watu wakishangilia na wakifurahia ushindi wenyewe. Mimi mwenyewe mida ile ilikuwa mitaa fulani hivi, nikaona bajaji, pikipiki zinapiga mahoni na nini kwa ushindi huo wa Simba ambao sio wa kawaida kawaida, kwa maana hatuna historia nzuri sana katika michuano ya club bingwa hapa Afrika. Kwa hiyo ni hatua nzuri sana kuona kwamba Simba inasonga mbele katika michuano hiyo. Japo ni ngumu sana kusema kwamba hili ni jambo la kitaifa, kwa maana ukileta ushabiki kwa maana ya Simba na Yanga, lakini ni ukweli kwamba Simba imeitoa kimasomaso Tanzania kwa ujumla, achilia mbali ushabiki huo. Miongoni mwa watu waliohudhuria katika mechi ya jana ni Hamisa Mobetto pamoja na boyfriend wake Alex. Kama unavyojua ni kwamba uhusiano wao ulivyoanza ulianza kwa kificho sana, na nature ya uhusiano wao ilikuwa ni kwamba kutokana na kile ambacho Tahia alilalamika, alipokonywa boyfriend wake huyu na Hamisa, na seems like walikuwa wakiwasiliana na wanafahamiana hapa na pale, na zile chats ambazo Tahia alizivujisha katika Instagram akimlalamikia Hamisa kwamba amemchukulia bwana wake, na mwisho akasema basi kaa naye, keep him, hakuna shida. Kwa hiyo ikawa kificho ficho, lakini baadaye Hamisa akawa ameshare picha kadhaa wakiwa pamoja, lakini baadaye aliishia kuziondoa mtandaoni kutokana na kwamba ilikuwa labda ni haraka sana, ama ndugu zake huyu boyfriend wake wakamind na vitu kama hivyo. Lakini sasa hivi kadri siku zinavyoenda, naona kwamba wanazidi kuwa open zaidi, yani wameshakuweka official kabisa kwamba vyovyote vile mtakavyosema sisi tunapendana. Jana walikuwa pamoja na wote walikuwa wamevalia jezi za Simba, walipendeza sana. Kuna video ambayo inaonyesha, ameonyesha Hamisa akiwa na rekodi mechi ikiendelea kipindi kile ambapo goli limefungwa, sijui ni la kwanza ama ni la pili, lakini ni katika moment ambayo uwanja umelipuka kwa shangwe. Katika hizi picha mbili alizoziweka, ambapo inamuonesha Hamisa kapitisha mkono kwa Alex kamkumbatia hivi, alafu nyingine Alex ndio kafanya hivyo, na wakaandika "This is Simba, do or die, hashtag ulipo nipo." Kwa hiyo inaonekana kwamba Hamisa na boyfriend wake ni miongoni mwa mashabiki wa club ya Simba ambayo sasa hivi, I mean, the talk of the town. Kwa hiyo comments nyingi sana kwa kweli za watu ambao wamefurahia hiki ambacho wamekiona, sababu kama ambavyo nimesema hapo mwanzo walikuwa ni watu wa kujificha ficha, lakini sasa hivi kama wanatoka public na kuhudhuria mechi kama hivi, ni wazi kwamba sasa hivi it's official kabisa kwamba hawana uoga wowote, wanapendana na sasa ni couples official kabisa. Wewe una mtazamo gani kuhusiana na hizi picha ambazo ameshare? Na kama ni shabiki wa Simba bila shaka ni furaha zaidi kwako, yani kama wewe ni shabiki wa Hamisa vile vile ni shabiki wa Simba, nadhani hii ni double present, au sio? Zawadi mbili kwa mpigo. Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.